Unasemaje? Yaani mwanangu mimi ndio mwana wewe. Kivipi?
Chungu.
Msati. Msati. Cha mtungi.
Nimuitikie kama nipo ndani ama nisimuitikie? Lakini nimeambiwa mimi nisitoke humu ndani. Acha nikae kimya tu.
Wewe Maganga, wewe. Umepatwa na nini tena? Mbona unalia?
Hili limeniliza sana. Hili limeniumiza, limeniuma. Mambo kra.
Umepatwa na nini mpaka unalia?
Nimepatwa na kitu kizito. Kitu kinanisikitisha kweli. Kimenisikitisha. Mwanamke ambaye wa ndoto zangu, mwanamke wa malengo yangu. Tulikuwa tumeahidiana naye vitu vingi sana. Na malengo naye, baadaye akaja kunikubalia nimpeleke Dubai, tuende tukale honeymoon au tuende zetu Beijing China, tukakutana kina Jet Li huko tupige naye hata picha.
Haya, umepatwa na nini nakuuliza?
Nimepata na msiba.
Haya, msiba nani tena?
Sasha, she's dead.
Sasha amefariki?
Sasha amefariki.
Maganga, una uhakika unachokisema?
Hakika Ya Mungu amefariki, Mabuti amemuona kwa macho yake Champo akiwa anamuua mpenzi wangu, na bahati mbaya mimi sikuwepo. Ningekuwepo Champo asingefanya hilo tukio.
Basi babangu, basi. Basi basi. Babangu, basi basi. Pole pole sana.
Asante.
Mbona nikikuweka kwenye kifua changu unanyamaza, nikikutoa unalia tena babangu.
Usichokijua mimi nikijilaza hapo kwenye kifua chako namuona Sasha, huyo mwanamke wa malengo yangu niliyokuwa nikimpenda, anakuja. Nikilala hapo kwenye kifua chako najisikia amani kama nipo kwenye freezer. Moyo wangu unatulia, moyo wangu unamuona amani. Abedi ya Karume, naomba nilale tena nipate amani ya moyo wangu.
Basi wewe nenda nyumbani, mimi naenda hivi, baadaye nitakuja. Sawa, nitakuja kubembeleza vizuri.
Kweli unasema ya sahihi unaongea?
Ndio.
Haya. Sasha! Sasha!
Chungu, chungu. Mwanangu, Asi yupo ndani, lakini nilishakwambia hili jambo tunalifanya litakuwa na vita kubwa sana. Sasa zimeanza hizo vita. Mwinyimkuu amekuja kufanya vitu vizito hapa nyumbani kwangu, lakini unanijua sikukaa kimya, nikaamua nimsindikizie mzigo wake mwenyewe, na uhakika 100% mizimu yangu imenihakikishia umemfika. Sasa hapa nafikiria kwamba akiamka itakuwaje
Mwinyimkuu. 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 Kimekuta nini Mwinyimkuu? Mwinyimkuu. Mwinyimkuu. Mwinyimkuu.
Kaka, vipi?
Naam. Hata mimi sielewi. Maana nimemkuta kaanguka chini. Anafurukuta tu. Sijui hata kitu gani kimemkuta huyu mtu. Mwinyimkuu.
Mwinyimkuu! Mwinyimkuu! Sasa sikiliza, naomba nisaidie tumpeleke nyumbani.
Sawa.
Mjomba, ina maana amefika huko?
aswa tena sana, si mchezo. Wewe ulikuwa hujui tu mwanangu. Hili sasa kumeshakucha. Labda nikwambie kitu. Asi kwa sasa inatakiwa hapa aondoke, tena aende kwa fundi wangu mimi mkubwa Simbawanga kule nikojifunza, akamweke kinga mzito ambazo yeye zinaweza kumlinda, lakini pia atakiwi kurudi hapa, anatakiwa abaki kule kule, kwa sababu akirudi hapa ahakikishe mama yake kesha acha mambo yote ndiyo arudi.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Na asante sana kwa kunisaidia mimi pamoja na Ansi. Ansi? Ansi?
Habari yako dada?
Safi. Ndio unatokea huko msibani?
Ya, natoka msibani.
Kinaendelea nini huko?
Kwa sasa hamna taratibu zozote zinazoendelea kwa sababu maiti haionekani.
Maiti haionekani? Ha. Sasa itakuwa ipo wapi?
Mimi nafikiri ni kuwaje. Ila kabla sijaondoka nataka nijue hali yake kwa sasa Mwinyimkuu anaendeleaje.
Hali yake ipo nusu kwa nusu. Si nzuri sana, si mbaya sana. Lakini pia nashukuru kwa msaada wako ulionionyesha.
Sawa. Ila kinachotakiwa kwa sasa kuwa karibu naye na kuwa mwangalifu sana juu yake.
Sawa, nitakuwa makini naye. Na sasa hivi itabidi kila atakapoenda inabidi niwe nyuma yake. Siwezi kuruhusu tena atembee peke yake.
Basi sawa. Acha mimi niondoke katika shughuli zangu.
Sawa. Karibu sana.
Mwana,
Nashukuru sana kwa msaada wako mwana. Mjomba wako ana roho ya huruma sana. Sikutegemea kama angenisaidia msaada ambao umenipatia. Na najua anafanya yote kwa sababu ni kwa ajili yako tu wewe mwana. Nakupenda
Nakupenda pia.
mwana. Hata hivyo nimefikiria, nimeona tu ni bora nirudi Dar es Salaam nikafanya maisha yangu mengine.
Yaani sifahamu na hakuna yoyote anayefahamu. Sio mimi, sio majirani hapa na ndugu wote waliokuja msibani, hakuna anayefahamu ilipo maiti. Ni jambo la kushangaza sana. Ila kama wewe unaelekea msibani, basi nenda ukajionee mwenyewe.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Ndio hivyo.
Hapana, usiondoke. Mjomba amesema anataka kupeleke huko kwa mwalimu wake ili ukapate kinga kubwa zaidi. Hata mama yako asiweze kukusumbua kabisa. Na hutakiwi kurudi hadi usikie mama yako kaacha uchawi kabisa. Si ndio mjomba?
Sawa sawa, ni kweli. Sasa Ansi, unatakiwa kuelekea Simbawanga. Mimi hapa nitakupa kinga ya kukuficha wasikuone kabisa mpaka utakapofika huko. Labda nikupe masharti yangu tu. Ukifika huko ukifanyiwa hizo kinga, utakiwi kurudi hapa, wala usiwaze swala la mama tena. Labda usikie mama yako kayaacha haya majambo kabisa, ndio utarudi, kwa sababu mimi nilikuwa rafiki, ndio maana nawapambana masuala yenu nyinyi watu wawili.
Kibuyu changu kiko wapi?
Hiki hapa ninacho.
Naomba uniwekee kwenye paji langu la uso na chini ya kifua changu.
Sawa.
Kijana wangu, hii dawa ninayokupa naomba nikupe na masharti yake. Usisahau mwanangu, unapohisi tu karibu yako kuna mbaya, basi hii dawa utaifungua, utapakaza mikononi mwako, kisha utapaka usoni. Lakini pia sio mbaya ukapaka na unyayoni. Zingatia hilo mwanangu.
Mjomba, mimi niseme tu kwamba nashukuru sana kwa msaada wako. Nashukuru sana sana. Na sina cha kukulipa mimi mjomba. Naamini Mungu atakulipa.
Amechokoza moto.
Ni nani huyo alochokoza moto?
Wakati ukifika nitakwambia ni nani aliyefanya hivi.
Sawa, twende basi ndani ukapumzike.
Sawa, ila acha kwanza nipunge hewa, maana bado najiona siko sawa.
Sawa.
Kitu ambacho nasema kwamba nakuahidi, ipo siku na mimi nitalipa fadhila zangu kwako. Kikubwa naomba uniombee dua huko ninapokwenda.
Bila shaka kijana wangu, niko radhi fi dunia wal akhira.
na kuombea dua, kwa sababu hata hii dawa ninaitengeneza lazima tumuombe Mungu, tupitishe dua, kia ndo tunafanya hizi. Sasa shika hii dawa, zingatia nilichokuelekeza.
Dadangu, nimekuita hapa kuna kitu nataka uniambie. Alafu naomba usinifiche. Mimi ni ndugu yako. Nataka nijue wewe na Mwinyimkuu mna ushirika gani?
Kaka, mbona mimi sina ushirika wowote na Mwinyimkuu?
Okay. Umesema hauna ushirika na Mwinyimkuu. Sawa, nimekuelewa. Ulichota mchanga wa unyayo wa Sasha, uliupeleka wapi?
Amekwambia nani kama mimi nimechota unyayo wa Sasha?
Mjomba ameshakupatia hiyo dawa?
Ndiyo, amenipatia dawa. Nashukuru. Kwanza niseme nashukuru sana kwa msaada wako pamoja wewe na mjomba wako. Mmenisaidia msaada mkubwa sana sana. Naamini ipo siku na mimi nitakuja kulipa fadhila zangu kwako. Ila kwa sasa nipo safarini kuelekea Sumbawanga. Pindi nitakapomaliza shida yangu au matatizo yangu niliyokuwa nayo, nitakuomba aidha uje Sumbawanga au nikufate, twende tukaishi Dar es Salaam.
Dadangu, hii dunia na siku zote hakunaga siri za watu wawili. Siri inakuwa ya mtu huyu mmoja. Au dadangu nao umeanza tabia za uchawi?
Hapana.
Habari zenu jamani.
Salama.
Karibu.
Asante. Mna taarifa za msiba?
Msiba?
Msiba wa nani?
Sasha amefariki.
Sasha amefariki?
Usijali, unajua kukusaidia ni wajibu wangu. Alafu mimi sina tatizo lolote. Shida ilikuwa ni familia yako tu. Mimi niko tayari kwa chochote utakachokisema. Kitu cha umuhimu ninachokuomba kwako, naomba uje nyumbani ufanye utaratibu wote ili tukaishi kihalali.
Kuhusu hilo wala usijali, nipo kwa ajili yako mwana.
Ndiyo. Lakini cha kushangaza zaidi, mwili wake hauonekani. Si mimi, si ndugu zake, hakuna anayejua ulipo. Sawa jamani, mimi nilikuja kwa lengo la kuwapa tu taarifa. Kwa elini.
Asante kwa taarifa.
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani.
Dada, kwa hizi taarifa ukifanya uchunguzi kiundani kuna kitu unahusika.
Kaka, mimi sihusiki chochote. Nashirikiana na Mwinyimkuu kwa kawaida tu.
Nilikuuliza mwanzo ukasema una ushirika naye, lakini kwenye hili kwa 100% unahusika.
Mbona nasikia kama harufu ya mwanangu Ansi hapa? Ansi? Ansi? We Ansi? Ansi, kama umejificha ujitokeze, mimi mama yako hapa. Itakuwa mawenge yangu. Hamna kitu hapa.
Asante sana kwa msaada wako ulionipatia jana. Kiukweli Mwinyimkuu kwa sasa yuko sawa kabisa.
Usijali dada, Maana binadamu tumeumbwa hivyo kusaidiana. Kwa usiwe na wasiwasi.
Ni vijana wachache wenye moyo kama wako wako. Na Mwinyimkuu ameniagiza. Ameniambia kwamba popote nitakapokutana na wewe nikwambie, anasema asante sana kwa msaada wako uliompatia. Maana usingekuwa ni wewe, sijui ingekuwaje. Kingine amesema utakapopata nafasi uje kumuona.
Maganga,
Naam.
yani sitaki kuamini mpaka sasa hivi upo katika hali hiyo, na unafahamu fika kwamba wewe ni mtu pekee ambaye nakutegemea katika kampeni zangu, na isitoshe wewe ndo katibu wa vijana upande wa hamasa, na vijana wote wapo katika himaya yako. Unachonsikitisha mimi mpaka sasa hivi Maganga, umelewa, yani hujielewi. Uko si unanifelisha ndugu yangu.
Haki zote zimehifadhiwa. Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Oh, sawa. Kwanza nishukuru kwa hiko kichache ambacho huyu amekiona nilichokifanya na kukubali kwamba kunishukuru. Lakini kingine, swala la kwenda kumuona kwa leo sina nafasi kwa sababu naelekea bondeni huku, naenda kuangalia mkaa wangu kama uko tayari, niko kwa ajili ya kwenda kufukua kuwapelekea mabosi kwa sababu nishakula pesa za watu wengi sana, washaanza kunisumbua. Na swala la kuja kumuona nikipata nafasi muda wote,
Sonia, yaani huyu ndo mwanaume anokufanya wewe usinipe majibu yangu kwa wakati, si ndio hivyo? Sinakuuliza wewe? Kibonge tipwa tipwa. Ni mara ngapi wewe unakuja pale kwangu mashine kwangu ukiwa na mahindi na kusagia, mpunga na kusagia, ufuta na kusagia. Leo hii kunipa majibu yangu kwa wakati hutaki kwa ajili ya huyu kibonge tipwa tipwa, si ndio hivyo?
Maganga, unanitusi?
Sio kama nakutusi. Msiba upo nyumbani kwenu, aliyeuawa ni mpwa wako, afu wewe bado unaniambia mimi eti masuala ya kampeni, wakati mimi na uchungu na msiba. Sasa wewe unaniambia mimi nifanye kampeni.
Hebu subiri kwanza. Msiba upo nyumbani kwetu, aliyekufa ni mpwa wangu. Ina maana Sasha amekufa?
brother, unajua mimi nakuheshimu sana wewe, lakini naamini kabisa hata huyu binti anapokuja katika ofisi yako sidhani kama anasaga bure, atakuwa anatumia pesa zake, lakini sio yeye tu, hata mimi mwenyewe nikija na mtama wangu ama mahindi, hata kama ikiwa kilo 30, huwa anakulipa pesa zako zote za halali. Bro, kuna kitu unatakiwa ujifunze. Sio kila mwanamke na mwanamume wanaposimama njiani au kokote ukawakuta ukahisi kwamba wanazungumzia habari za mahusiano. Hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo hizo dhana mbaya ulizokuwa nazo bro, jua kabisa kwamba unanikosea, hali yako mimi nakuheshimu sana wewe.
Nisikilize kwa makini. Wewe si mwanaume wa hadhi yangu, na nilishawahi kukwambia haitakuja kutokea mimi kuwa na wewe. Namhitaji mwanaume mwenye akili timamu zilizomtimamia. Unamuita huyu kibonge? Unamuita huyu sijui kibonge mayele nini? Wewe na huyu mna tofauti gani? Wewe na huyu mna tofauti gani? Hamna tofauti yoyote. Nikukumbushe kitu tu. Sawa? Huyu unayemuona hapa, unayemuita wewe kibonge, kwa vile tu hajasema hisia zake kwangu. Lakini laiti angeniambia, nisingekuwa na iana, ningemkubalia. Kingine, swala la mimi kufikiria kwamba wewe kuwa na mimi, hiyo sahau.
Ndiyo, Sasha amefariki na hakuna asiyejua kuwa aliyemuua ni Champo.
Champo. Champo.
Na Champo bahati yake mimi sikuwepo. Ningebahatika kuwepo asige Champo au upo? Champo, ningemkanyaga.
Mimi nafikiri inatosha, maana umenishika muda mrefu sana mkono na tumemwacha mbali kwa sasa.
Samahani sana kama nitakuwa nakukosea kwa kukushika muda mrefu. Kindepe, samahani.
Mimi nitakuwa ni mwanamke wa kwanza kumwambia mwanaume hisia zangu. Kama utaenda kunitangaza sawa, kama utanifikiria tofauti pia ni sawa. Kindepe, mimi nakupenda. Nahitaji uwe mwanaume wangu.
Jamani, uchungu jamani. Na aliyemshuhudia anaua ni Mabuti.
Mabuti?
Yes.
Nisubiri nakuja.
Sasa sikiliza.
Nakuja.
Mimi nataka nimwambie huyu kwamba hapa mimi nipo TikTok live nafanya harambee, watu wanichangie.
Ni sawa, lakini nachoamini mimi kwamba kwa upande wako ulikaa ukafikiria kuona Kindepe anafaa kumfikishia hisia zako, basi hata mimi pia naomba nikae nifikirie, kisha nikuandalie majibu yaliyokuwa sahihi upande wako, kwa sababu moja, mimi nakujua wewe muda mrefu sana, lakini sikutegemea hata siku moja kwamba ungekuja kunifikishia hizi taarifa, kwa sababu niliamini kwamba wewe utabaki kuwa dada, mimi nitabaki kuwa kaka. Lakini leo kwa kuwa umenifikishia hizi taarifa, basi naomba unipe muda kidogo nikafikirie.
Salamu zako nimezipata na zimenifikia barabara, lakini haukupaswa kufanya maamuzi pasipo kuchunguza kilichotokea. Ulitakiwa kujiuliza kwa nini mimi nilifika katika mji wako. Ila mimi nikwambie kitu kimoja tu, namshukuru Mungu afya yangu imetengemaa.
Samahani kama nitakuwa nimekukosea, lakini si vibaya mimi kukwambia hisia zangu ninazojisikia. Kuna mwanaume ananifuatilia, lakini mimi hata kumpenda simpendi. Najishangaa kwa nini moyo wangu umefika kwako. Kindepe, nakupenda.
Sawa, wala usijali kwa sababu haujanikosea, maana hata mimi mwenyewe huwa nampenda mwanamke ambaye mwenye uwezo wa kuthubutu, na wewe umethubutu. Kwa hiyo naamini ajayo anafurahisha, hakuna shida.
Sawa,
Mwenye mkuu, mimi nakufahamu vizuri sana. Mi jambo langu linakuwaga moja tu, si mawili. Labda nikwambie kitu. Ukaapo udomase ugenini silale gazabu nyingi kula hasara. Wewe ulifika nyumbani kwangu, haukutaka kuningoja mimi mwenyewe wala kujua Msati cha Mtungi yuko wapi. Pasipo kujua mimi na kuona mwanzo mwisho. Wewe ulifikiri hapo mimi nitafanya nini? Kama ni vita, niko tayari mwenye mkuu.
lakini naomba liweke akilini.
Oh, uko tayari?
Haswa
Korokutanta mantetele.
mwenye mkuu, sitaki mkono wako wa kinafiki. Mimi nakufahamu vizuri wewe.
Champo. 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 Champo.
Sara, ni mara ngapi nimesema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako? Champo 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 nini? Si ndio uliondoka kwa jeuri tena kwa matusi makubwa sana. Haya nini kwa champo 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 kitu gani?
Hivi nataka nikuulize swali moja tu na uninyoshe maelezo. Wewe wakwenda kumuua Sasha? Champo. Sasha amekukosea nini? Eh? Na nilikwambia nini? Umeenda kumuua Sasha kwa makosa gani? Mbona unaleta undazimu wewe? Mbona hujaelewa Champo? Leo nimemtafuta kila sehemu. Sijaweza kumuona Sasha. Hii ina maana gani? Sasa nisikilize nikwambie, katika hili ni lazima sheria ifuate mkondo wake. Lazima nikufunge Champo.
Dada, mimi natoka mara moja.
Unaelekea wapi?
Naelekea katika mihangaiko ili nione kama naweza nikaingiza kiasi chochote kile mkono uweze kuingia kinywani.
Unaelekea kwenye mihangaiko yako? Ina maana mdogo wangu hauna taarifa kuwa hapa kijijini kwetu kumetokea msiba? Sasha amefariki na mwili wake hauonekani, na mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote anayefahamu mwili ulipo. Hivyo mimi nilikuwa na shauri ungeshirikiana na vijana wenzako kwenda kutafuta huo mwili, kwa maana kwa sasa hivi ndio wako wanafanya huo mpango.
Lazima nikufunge.
Inatosha. Inatosha. Funga hilo bakuli lako mara moja. Si ni wewe ndio umesababisha kifo cha Sasha? Ni mimi. Nimekukataza mara ngapi kuhusu ushirikina wako? Nimekukataza mara ngapi kwenda kushirikiana na huyo Mwinyimkuu, na nikakwambia kwamba Mwinyimkuu ndio adui wa familia yetu. Leo Sasha anakufa, namtafuta Sasha mimi tangu asubuhi simuoni. Mimi nakuwa sina uchungu vipi na mtoto wa dada yangu? Unajua nimemtafuta vipi Sasha mimi leo? Nimeenda kila kona kumtafuta Sasha na sijamuona. Lakini nakuja kupata jibu sasa ni huyo ambaye unashirikiana naye katika ushirikina wenu. Huyu ni Mwinyimkuu ndio kahusika na kifo cha Sasha. Sasa basi, na huyo mpuuzi aliyekwambia wewe kwamba mimi nimemuua Sasha, si ni huyo Maganga Chapombe?
Hem, ngoja kwanza.
Yaani Sasha amefariki? Kwanza wewe ndio unanipa hizo taarifa. Nilikuwa sifahamu. Basi sawa. Wacha mimi niaishe huko nilikokuwa naenda ili tuweze.
Ah, Peter.
Karibu.
Asante. Peter, nimekufuata tuelekee kazini. Mshua ashanipigia simu.
Nafahamu, ila imekuwa ni jambo jema mweza kufika wakati huu. Ila hapa kijijini kuna tatizo.
Tatizo?
Wewe umejuaje kama taarifa hizi amenipatia Maganga Chapombe? Umejuaje?
Narudia tena kwa mara nyingine leo. Mimi ndio wa kwanza kuliona jua. Na mimi ndio nimeanza kuzaliwa kabla ya kwako wewe. Sasa sitaki kuona ukoo wangu unapuputika kama kuku wenye mdondo. Nisubiri hapa. Usinyanyue nyayo yako na kuondoka kokote mpaka nitakaporudi mimi hapa. Nisubiri.
Champo.
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu.
Ndio, inavyosemekana kuwa Sasha amefariki na mwili wake haufahamiki sehemu ambapo ulipo. Kwa hiyo ni vyema kama tukiongozana pamoja tukaweza kwenda kushirikiana na kijiji kwenda kutafuta huo mwili.
Taarifa za msiba mimi ninazo. Ila taarifa kwenda kumtafuta kama kwa vijana nilikuwa sina. Ila kama vile limetokea hili, wacha tukamtafute. Afu kule kazini mimi nitampigia simu boss, tutamuelekeza tutaenda kesho.
Basi sawa, kama jambo lenyewe ulikuwa unalifahamu vizuri, kwa hiyo tunaweza tukaondoka.
Sawa, dada. Wacha sisi tukamtafute.
Sawa, Mwenyezi Mungu afanye wepesi mdogo wangu.
Dada, kuwa makini.
Chungu, chungu.
Maganga! Maganga! We Maganga!
Karibu. Karibu. Huyo unayemhitaji hapa hayupo.
Nyoko. Nyoko nini? Unathubutu vipi kunitoa pale na kunileta hapa? Kwani nilitaja jina lako ama nilimuita Maganga? Mimi jina lako wewe silifahamu. Mbona unashobokea vitu ambavyo vikuhusu wewe?
Samahani. Kwani kosa langu mimi ni lipi? Kujibu kuwa mtu ulomfuata hayupo?
Hivi kwa nini haya yote yanatokea? Mbaya ni nani? Ni kaka yangu au Mwinyimkuu? Mbona nachanganyikiwa mimi? Maskini mkuu wangu. Hivi ni kweli amefariki? Okay, sawa. Na kama amekufa, mwili wake uko wapi?
Na kama wananchi watakuja kufahamu matatizo yanayotokea katika familia yangu, uongozi nitaupata mimi? Hapa lazima nifanye kitu. Bila ya kujiongeza, inawezekana nikadhalilika.
Vizuri. Sasa kama huyo Maganga hayupo, atakaporudi hapa nataka umwambie kitu kimoja, kwamba Champo alifika hapa na akasema hivi, mfanye maandalizi ya mazishi, na itapendeza zaidi akiwaambia ndugu zake kwamba kifo chake kimeshatimia, nitamuua kwa mkono wangu.
Kakaangu samahani. Kwani huyu Maganga amekufanya nini mpaka ufikie hatua ya kutaka kumuua?
Narudia tena kwa mara nyingine, usitake kuvamia vitu ambavyo havikuhusu, na ukiendelea kudadisi sana, basi hapa nyumbani kwenu kutakuwa na madaftari mawili ya mchango, nikimaanisha mchango wa Maganga na mchango wa kwako wewe. Nyumbani nina sungura ambaye nasubiria kuchinjwa. Naenda kumchinja kwanza sungura aliyekuwa nyumbani, alafu nitakuja kwa ajili ya Maganga.
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani, utuokoe Mungu.
Wacha.
Mwinyimkuu, sitaki kuamini kwamba wewe ndio mhusika moja kwa moja na kifo cha Sasha. Hainiingia akilini.
Amekwambia Champo, mimi sihusiki na kifo cha Sasha, ila Sasha alitakiwa kufa.
Una maana gani?
Pepe. Pepe. Pepe.
Mwadiradira, utajua maana yangu. Na sio Sasha tu peke yake, hata wewe unatakiwa kufa. Na huu ni mpango wa Champo baada ya kugundua siri yake, na yeye kuna uwezekano mkubwa ndio akawa anahusika na kifo cha Sasha. Ni baada ya kusumbuka kwa muda mrefu kukipata chungu.
Sara! Sara! Pepe! Pepe! Ah!
Kwa hiyo nafanyaje sasa?
Wacha kurukutanta mantetele. Kama utahitaji kujua zaidi, naomba unifate.
Chungu, chungu, chungu.
Kakaangu Maganga, umemfanya nini Champo? Na unajua fika kuwa hana sifa mbaya hapa kijijini.
Champo kwanza ni nani? Na Champo ni kijimdudu gani? Anafananaje huyo mbwa? Kwanza Champo ni fala tu kama mafala wengine.
Niko hapa kwa sababu ya kukusikiliza kile ambacho ulikuwa unahitaji kukizungumza.
Sawa sawa. Pepe, najua utakuwa unajiuliza sana juu ya matatizo yanayoendelea, na hasa baada ya kusikia mpwa wako Sasha amefariki. Nikwambie tu ukweli, haya matatizo yote unaoyaona na kuyasikia, tatizo kubwa lipo kwa ndugu yako Champo. Kwa nini nakwambia hivyo? Ni kwa sababu Champo ana uroho wa madaraka.
Hapa kijijini pote mi siogopi mtu yoyote. Hata Champo naweza nikamfinyanga finyanga, nikamweza nikamtia kwenye suruali. Alafu kingine, kwanza mi siongei na wauaji mimi. Sitaki hata kusikia muuaji kwenye masikio yangu. Mbwa Champo.
Basi alikuja hapa.
Eh? Champo alikuja? Akakwambiaje?
Na ameniambia kuwa tupige simu ndugu zetu juu ya taarifa ya kifo chako.
Nabaki na kuwa na uroho wa madaraka, anautaka ukubwa. Na mimi naweza kusema kwamba ninaamini moja kwa moja Champo anahusika na kifo cha Sasha, kwa sababu hata mimi alishawahi kunichoma kisu.
Hebu subiri kwanza Mwinyimkuu. Huyu unayemzungumzia hapa ni Champo, huyu kakangu mimi. Hii mbona inanichanganya sana, inawezekana vipi?
Sio wewe peke yako inayokuchanganya, mimi pamoja na wanakijiji wote. Usichokijua, Champo alishawahi kuhusika na kifo cha dada yako, kwa maana mama yake na Sasha. Wakati matatizo yanatokea, baada ya mama yake na Sasha kutangaza rasmi kwamba yeye anaachana kabisa na masuala ya kishirikina, Champo alijisikia vibaya sana. Wakati mkuu wao anafariki, chungu alikabidhiwa na mama yake na Sasha.
Nimekufa mie.
Wewe,
Maganga, she's dead.
hebu nyamaza kwanza.
Sasha, I'm coming.
Wewe si ndio ulosema kuwa Champo muogope?
Yaani ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo.
Acha kulia. Naomba uniambie ukweli. Umemfanya nini Champo?
Na Champo alishawahi kwenda mpaka kwa mama yake na Sasha kwa lengo la kukitaka chungu, lakini mama yake na Sasha hakumpatira hicho chungu. Kwa hiyo kilichotokea hapo, Champo akampiga pigo kubwa sana, na baada ya kumpiga hilo pigo, mama yake na Sasha alikuja kwenye chilinge changu, nikamtibira ninavyoweza kumtibira, lakini wakati mimi namtibia, Champo anafanya mambo yake ya kishirikina katika mizimu yake. Mwisho wa siku mama yake na Sasha amefariki. Hata wewe unatakiwa kuwa makini sana na huyo ndugu yako, na hii ni kwa sababu tayari umeshajua siri za Champo.
Mdomo umeniponza. Champo kamuua Sasha. Sasa Champo alivyomuua, mimi taarifa nikazipata juu juu tu, nikajitia umwijaku, kila mtaa nazisambaza. Mwijaku ameniponza.
Labda niseme tu kitu kimoja. Unajua siku zote bwana Mwinyimkuu, mchuma janga hula na wakwao. Lakini katika hili ambalo Champo tayari ameshalichuma, hawezi kula na sisi, ni lazima atalila peke yake. Kwa kuzungumza haya na maana kwamba nitakapotoka hapa nahitaji nifate hatua zote za kisheria, ingawa tunafahamu kabisa serikali huwa haiamini mambo ya kishirikina, lakini nakuahidi Mwinyimkuu, I swear to God, Champo lazima nimfunge, lazima, kwa haya yote mabaya aliyofanya. Enough, inatosha.
Ulikuwa unafanya nini muda wote wakati nakuita?
Kuna kazi nilikuwa namalizia ndani, ila kwa sasa nishaimaliza.
Ujue mimi nikiwa na jambo langu napenda lifanyike kwa haraka, sio nikuite alafu endelea na kazi zingine.
Sawa.
Nataka nikuagize kwa Mwinyimkuu, si unapafahamu vizuri?
Ndiyo, kwake napafahamu.
Kuna mzigo nataka nikupe.
Mzigo gani?
Sawa, ila ninachokusisitiza ni kuwa makini sana na Champo.
Mimi nimekuelewa sana Mwinyimkuu, na ndio maana tangu awali niko pamoja na wewe hatua baada ya hatua. Lakini pia katika hili bado nilikuwa nahitaji ulinzi wako. Siwezi kushindana na yule kakaangu Champo. Naomba usiniache peke yangu katika hili tafadhali.
Sawa.
Basi nashukuru sana.
Humu kuna dawa, kamkabidhi Mwinyimkuu, ila mwambie kabla ya kuitumia aitikise zaidi ya mara tatu, ila mingine nitakuja kumwelekeza mwenyewe.
Sawa.
Ukimpa hakikisha mtu asione, ila nakuomba usichelewe.
Sonia,
Abe mwenye mkuu.
kuto kurudi kwa Zubeda kunazidi kunivuruga ubongo wangu, na kuna uwezekano mkubwa Zubeda atakuwa amemwambia bibi yake Bi Nyangemba juu ya mpango wetu tulioupanga. Sasa mimi naomba wewe unisubirie hapa na usiondoke kuelekea mahara popote pale mpaka mimi pale nitakaporudi.
Sawa mwenye mkuu, mimi nitakusubiria hapa hapa, sitaondoka. Lakini pia kuwa makini huko unakoenda,
Kwa nini unaniambia mimi niwe makini?
kwa sababu bado nakuhitaji sana. Nahitaji kuendelea kufanya kazi na wewe, ndiyo maana nakwambia kuwa makini huko unakoenda.
Basi sawa, haina shida.
Sawa. Bi Nyangemba, karibu.
Kale. Bwana we, kiuno hakina kazi kabisa, kiuno hakina kazi.
Pole.
Haya, asante bwana we, sistare bwana we, mimi nimekuja hapa na jambo hili moja. Hivyo wewe ndio unamshawishi Zubeda kufanya mambo yasiyokuwa sahihi eh?
Bi Nyangemba, mimi ni kila ninachomshawishi Zubeda sidhani kama hakiko sahihi, ila mimi naona kila kitu kiko sahihi. Na mbona sikuelewi?
Huyo mwenye mkuu huyo mnemfuata huyo. Mwenye mkuu yeye anataka kumiliki uchawi. Na uchawi anaotaka mimi nishaumiliki kipindi hicho na mama yake sasa. Asichokijua mimi yote haya yanayoendelea nayajua. Na hiyo lizi nyeusi anayoitaka iko kwa Champo, ilizi nyekundu iko kwangu. Mimi lengo langu kutaka kukandamiza haya yote haya. Sasa mwambie mwenye mkuu, ilizi nyeusi na nyekundu vyote vinapatikana.
Mwenye mkuu, sasa hizi
Wewe ni nani na umelijuaje jina langu ikiwa wewe ni mgeni katika hichi kijiji?
usitake kujua mimi ni nani, ila unakokwenda mimi nakujua, na unaimfuata hayupo. Unakwenda kwa Bi Nyangemba, unamfuata Zubeda, unakwenda kuulizia habari ya chungu.
Yeye si mganga, na hiki chungu kipo. Lengo letu sisi tukitie moto mbele yake mwenye mkuu, umsikilize kauli yake. Akikwambia bwana niko tayari ilizi na chungu vyote kuvitia moto, basi wewe njoo uje uniambie. Mimi nitachukua ilizi nyekundu na nyeusi na chungu mpaka kwake, vinatiwa moto mbele yangu. Na hivi hata hivi ninavyosema hivi, mwanangu katoroshwa na aliyemtorosha mzee Msati.
Na si kwamba sijui, yote haya mimi nayajua.
Binyangemba, ina maana mtoto wako ametoroshwa?
Ndio maana yake. Msati kamtorosha kijana wangu na kaenda Sumbawanga. Sumbawanga sio Sumbawanga huko. Na huko kwa.
Sitaki uongee chochote. Kwa heri.
Chungu, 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 chungu. Tunashinda misibani, hatulali nyumbani.
Wacha.
Na kama mimi sio kwamba sijui, mimi najua. Na uwezo wa kumrudisha Ansi hapa ninao. Ila namwangalia yeye Msati akili yake belalia wapi? Yeye ananiona mimi kama mtoto mdogo vile ninavyokwenda, basi labda kiuno kimekaa hivi, anajua na mimi akili zangu zimekaa hivi hivi za kuinama. Mimi akili hivyo hivyo. Kila anachowaza yeye basi mimi tayari nishapata taarifa.
Sawa Binyangemba, mimi nitamfikishia kile ulichoniambia mwenye mkuu na sitasahau hata kimoja.
Basi haya akikubali tu, we moja kwa moja kwangu. Nakuja na chungu na ilizi nyeusi, tutie moto hapo. Mbona yeye yuko hapo hapo.
Sawa, karibu sana.
Haya, asante.
Hujambo?
Si jambo. Shikamoo.
Samahani, nauomba huo mzigo.
Wewe ni nani? Na huu mzigo nimeambiwa nipeleke nyumbani kwa mwenye mkuu. Na hapa sio nyumbani kwa mwenye mkuu. Una shida nao gani?
Shikamoo mwenye mkuu.
Marahaba. Zubeda, naomba unambire ukweli na usinifiche hata kidogo. Tofauti ya wewe na bibi yako, mnaishi na nani pale nyumbani kwenu?
Nipo mimi na bibi, hamna mtu mwingine naishi naye.
Huyo huyo mwenye mkuu aliyekuagiza wewe ndio alioniagiza mimi baada ya kukuona wewe umechelewa. Hebu nipe bwana.
Hapana, wewe unaniongopera. Nadhani unanijua vizuri sana. Tofauti wewe na bibi yako, ni nani mnaishi naye mtu mwingine pale kwenu?
Mwenye mkuu, mimi nakuheshimu sana. Hakuna mtu yoyote tunaoishi naye zaidi ya mimi na bibi.
Sawa, naomba tuachane na hayo. Umefikia wapi kuhusu ule mpango wetu kukipata chungu pamoja na ilisi nyekundu?
Naomba unisikilize mwenye mkuu. Ukipita chini, wenzio wanapita juu.
Una maana gani?
Yaani inamaanisha hivi, mimi kazi yako siiwezi.
Mwana, wewe ni mwanamke makini sana katika hichi kijiji, lakini kuna kitu umekifanya umekosea.
Ni kitu gani hicho?
Wewe na mjomba wako mlikaa mkashirikiana, mkamtorosha Hans kwenye hichi kijiji na mkampeleka Sumbawanga. Wewe unaona iko sawa hii?
Inawezekana ni sawa au isiwe sawa, ila lengo langu halikuwa baya, ni kumwokoa Hansi kutoka kwa mama yake.
Umekosea
Kurukutanta mantetele. Zubeda, kumbuka ahadi yetu tuliyopeana kabla hujarudi katika hali yako. Haukuwa hivyo wewe. Wewe mdomo wako ulipinda, mguu wako ulikuwa una chapira chapira. Sasa tayari umeshatengemaa, unaanza viburi, si ndio? Makubaliano yetu nikusaidie ili uweze kunisaidia. Tulikubaliana pindi utakaporudi katika hali yako utaniletea mimi chungu pamoja na ilisi nyekundu, lakini mpaka sasa unakwenda tofauti kabisa.
Samahani sana mkuu.
tena, umekosea pakubwa sana. Hans ana familia yake, ana mama yake, lakini pia ana mtoto wa marehemu kaka yake. Ulishindwa kukaa nao chini ukawaambia? Unajua fika Binyangemba amemtoa mwanae wa kumzaa kafara na kumweka Msukule ambaye ni baba yake na Zubeda.
Nalifahamu, na ndio maana nikamtoa Hansi kwa mama yake, na yeye asije akatolewa kafara.
Sasa naomba nikuulize mwana, tangu Hansi ameondoka ulishafanya mawasiliano naye yoyote ya kujua anaendeleaje na alifika salama?
Lakini kazi yako mimi siwezi, kwa sababu mimi yule ni bibi yangu. Yule ndo alomleta babangu duniani na nikatoka mimi. Kwa siwezi.
Waacha kurukutanta mantetele hawezi kufanya kazi yangu. Sawa.
Hapana.
Mwana, unakosea.
Huyu kwa nini kaniambia hivi? Inawezekana kuna kitu anajua. Hivi Hansi wangu yuko salama kweli? Inabidi nifanye jambo.
Maganga, mie nimekuita na kazi nataka nikutume,
Kazi gani?
na kazi yenyewe si nyingine, na dawa yangu nahitaji ukachimbie katikati ya uwanja wa Mwinyi Mkuu.
We Msache, sasa we mwenyewe Mwinyimkuu namfahamu, hichi kijiji kizima kinamuogopa. Haya, mimi leo hii nitie mbaliga zangu pale, wewe unataka nipigwe kitu kizito, kiuno kiende kushoto eh?
Pole sana Zubeda, ulichoniambia nimekielewa vizuri, lakini hichi ulichokifanya umevunja makubaliano na Mwinyimkuu. Hivi wewe unaonaje mtu mmekubaliana vizuri tu, mwisho wa siku unamgeuka? Ujione kama utakuwa umejitafutia matatizo.
Ni kweli Momo, ila ile ni familia yangu, siwezi kuisaliti.
Hauwezi ukapigwa kitu kizito, kwa sababu nitahakikisha na kulinda. Unaenda salama, unarudi salama. Lakini jambo hili moja, kuwa makini unapofanya kazi zako ili asikuone.
Sasa mimi siwezi kwenda hivi hivi, sijaelewa. Yatakiwa unipe hata 1,000 niende nikaongeze pombe kichwani. Hapa kichwa changu chepesi.
Lakini Maganga, hapo ulipo tu unaonekana umelewa. Hivi tena unataka kuongeza pombe?
Sawa, yule ni bibi yako na ni familia yako pia, Lakini kumbuka makubaliano yenu. Kipindi unaumwa ulinyanyua mguu wako na ukaenda kwa mwenye mkuu na akakusaidia. Unashindwaje kumsaidia mwenye mkuu ili aweze kukipata chungu na ilizi nyekundu?
Hata mimi napata hofu juu ya hili. Ila utanisaidiaje?
Cha kukushauri tu, ungana na mwenye mkuu ili aweze kupata chungu na ilizi nyekundu.
Nitafikiria.
Sasa msaiti unanilazimisha. Hiki ni kichwa changu nakijua mwenye. Unaniforce ni leo ni leo ni ulinunulia hizo pombe. Leta maokoto hayo.
Sawa, hela utapata, lakini hakikisha kazi yangu uifanye vizuri, kwa sababu kipo kitu nimekiandaa zawadi kwako wewe, kama itatimia sawa sawa.
Eh? Haki zote zimehifadhiwa. Hiyo zawadi hapo sasa. Hapo kama umenishawishi, zawadi gani?
Usiwe na haraka, haraka haina baraka. Shika pesa, lakini hakikisha kazi yangu unaifanya ipasavyo.
Hapo sasa hayo ndo maneno. Hii 2000. Sasa
Kuwa makini na kazi yangu.
Nilikuwepo.
Ni afadhali nimekukuta ndugu yangu. Nasikia siku hizi umekuwa ni fundi mzuri sana.
Fundi? Fundi wa nini?
Nasikia siku hizi unajihusisha na mambo ya kishirikina.
Ni kwa nini unapenda kusikiliza maneno ya kuambiwa? Na ni nani amekupa hizi habari?
Na ndio maana nimekutafuta ili kuja kuthibitisha ile jambo ni la kweli ama sio kweli.
Umesema amekuja nani?
Amekuja Bi Nyangemba na ameniachia maagizo nikufikishie. Kwa kushirikiana nguvu zake na nguvu zako wewe, mnapata ilizi nyeusi iliyokuwa kwa Champo. Lakini mkivipata hivyo vitu, inatakiwa uchome moto mbele yake. Je, upo tayari kuchoma moto?
Tuvichome moto?
Ndiyo.
Kwa nini anataka tuchome moto?
Nisikilize nikwambie Mshindo. Aliyekupa hizi habari si za kweli. Mimi kuna mwanamke ambaye nampenda na ndio maana nakuwa na mawazo yangu kila siku. Lakini kuhusu uchawi si kweli.
Nisikilize ndugu yangu nikwambie. Isije ikawa unayafanya kweli haya mambo alafu unakuja kusingizia mapenzi. Lisemwalo lipo kaka. Na kama alipo basi ujue laja.
Bwana Mshindo, kama hutaki kuamini hiki ninachokwambia, ningependa uondoke.
Lengo lako kutokomeza uchawi ambao alikuwa nao Bi Nyangemba pamoja na Champo. Na mimi pia naona hakuna shida. Ni sawa kama lengo kutokomeza uchawi.
Sonia, hiyo ni danganya toto kula kunde mbichi. Kaa ukijua katika akili yako, mchawi hawezi akakubali kukuachia vitu vyake vya kishirikina kirahisi rahisi ukavichoma moto. Sasa mimi naomba nikuagize, nenda kamwambie kwamba nimekubali.
Sawa, ila
Ondoka. Nisije nikafanya kitu ukaja kujua kama ni kweli ama si kweli. Ondoka.
Sawa ndugu.
Anachotaka kujua kwamba mimi ni mchawi, yeye inamhusu nini? Kinachosumbua mimi ni mapenzi.
Sawa, eh? Niko tayari kufanya hivyo alivyotaka yeye. Basi na mimi nikishavipata nitajua nini cha kufanya.
Sawa, nitafanya hivyo. Kwa kuwa bado nahitaji kuendelea kufanya kazi na wewe, nitaenda hadi kwa Bi Nyangemba.
Sawa. Ila.
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani.
Afadhali tulivyokutana Pashambe, maana mguu huu ulikuwa unakuja kwako na matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Maana ninavyokwambia sina amani kabisa katika hichi kijiji chetu. Kuna mtu ananitishia vitisho vikali sana, anaitwa Champo.
Champo? Amani gani anakukosesha?
Amekuja nyumbani kwetu kunitishia amani mimi na mdogo wangu.
Kwa nataka nikusaidieje?
Feraleki. Uchawi hauna nguvu mbele ya pombe. Mzee wangu Asma, nimekuja sasa ananifundisha uchawi. Kwa mimi ikifika usiku wewe. Ai, nesa nesa nesa. Sasa toe kisu, kazi yanze. Mkuu she's dead.
Mimi msaada ninaotaka kutoka kwako, nilikuwa tunaomba umfanye anisahau akilini mwake, mimi na mdogo wangu.
Nisikilize. Mimi kumfanya mtu akakusahau kwenye kichwa chake, hilo zoezi siwezi. Ila nina uwezo wa kufanya yule mtu tukampoteza duniani. Kama alikuwa na lengo baya na wewe ili akuue, basi inatakiwa tumuwahi sisi. Je, uko tayari?
Sawa, mimi niko tayari.
Panga siku uje nyumbani ili tufanye hilo zoezi. Sasa hivi mimi kuna sehemu naelekea.
Sawa.
Chungu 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 chungu, tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. E Mungu Baba ututete. Chungu chungu, tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani, chungu, kimeleta tafarani, chungu, utuokoe.